Membe Sekondari Sports Academy.
Mimi nimekuja na shati la shule huko.
Leo ni mechi ya tatu tunacheza na mechi zote tumeweza kupata ushindi.
Niwekee kwanza hapa zihesabiwe na Mimi nachukua hiyo safi, nataka nivae hili tena.
Mechi ya kwanza tumeshinda 3-0, mechi ya pili tukashinda 2-0, na hii mechi ya leo tumeweza kushinda 3-1. Kwa mechi ya leo tumecheza na timu ya Ng'ambo. Kwa hiyo timu ya Ng'ambo ni nzuri sana. Ni timu ambayo imekamilika, ukiangalia maumbo yao na maumbo ya vijana wangu yalikuwa ni tofauti. Wao wana maumbo makubwa sana. Lakini nadhani kwa kilichowashinda zaidi labda ni mfumo.
Wangosha tuwe kitu hapa.
Niliseti mfumo ambao unaweza kuwafanya wao wabaki wengi nyuma, mbele wawe na namba chache.
Wangosha.
Na nadhani kama ulikuwa unaona mbele walisimamisha mtu mmoja. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ni silaha yangu kwamba mimi niliamua tu niwajazie watu wengi mbele basi.
Na siri ya ushindi wa leo ilikuwa kwa upande wako na safu ipi ambapo unaona wanafanya vizuri?
Safu yangu ya uzuiaji ni nzuri sana.
Kuweka safu ya
Safu ya uzuiaji ni inayotengeneza mashambulizi yote mpaka yanatokea kule mbeleni. Kwa hiyo safu ya ushambuliaji ukiweza kuitengeneza vizuri, na maana timu nzima inakuwa inajiamini. Kwa kama ulivyokuwa unaona mipira mingi tulikuwa tunaanzia nyuma tunakuja mpaka mbele. Kwa hiyo tukienda mbele tunakuwa tufanyi makosa.
Na tutarajia mchezo unaokuja una vijana, tunaona baada ya siku moja wanacheza vijana, unawapa siri gani? Kwa sababu lazima wawe na fatigue.
Kiukweli kwanza sisi maandalizi ya hii ligi hatujaanza leo. Hii ligi mazoezi yake tumeanza siku nyingi sana. Toka mwezi wa tano, wa sita tuko kwenye mazoezi, tuko kwenye mashindano. Tumeshashiriki mashindano mengi sana. Yaani hivi unavyoiona hii timu tumetoka kwenye mashindano, kuna mashindano fulani ya timu zinazomilikiwa na jeshi la wananchi wa Tanzania. Waga yanafanyikaga kila mwaka. Mwaka huu yalifanyika Iringa kule Mafinga, kwenye shule ya sekondari Kawawa. Kwenye yale mashindano tulifanya vizuri pia, tumekuwa wa pili, tulifungwa mechi ya fainali goli 1-0. Lakini mechi ambayo tumefanya vizuri sana. Kwa hiyo ni mashindano ambayo yalikuwa yanahusisha matimu ya Mbanza Makongo, Jitegemee, nadhani unaona Kizuka wa Morogoro, kuna Ruiko iko Songea. Lakini wote tumeweza kuwafunga mpaka tumefika fainali, tukafungwa mechi ya fainali.
Leta huo mpira.
Kwa hiyo ni timu hii, ni kikosi hichi ambapo kuja kushiriki ligi daraja la nne. Kwa hiyo unaweza kutuchukulia poa, lakini watu ambao wamekaa pamoja muda mrefu sana. Kwa hiyo tuko pamoja, wanafanya mazoezi na ni kila siku wako mazoezini. Pamoja kwamba wana darasani, ila ikifika saa 10 kamili lazima wawe uwanjani wanafanya mazoezi. Kwa hiyo kwa mechi ya Ijumaa, mechi nyingine tunacheza Ijumaa, tunacheza na Sabasaba. Kwa hiyo naahidi tu ushindi kwa sababu naamini leo Jumanne, Jumatano tutapumzika kidogo, tutafanya mazoezi light, Alhamisi tutaendelea, Ijumaa tunaenda kucheza mechi. Na nadhani tutapata burudani nzuri. Na naamini tukishinda hiyo mechi tunapata ubingwa kwa sababu kwenye haya mashindano mimi ndio bingwa mtetezi. Mwaka jana pia nilichukua ligi daraja la 4. Kwa hiyo mwaka huu pia mpaka sasa hivi nina pointi 9 kwa mechi 3 na magoli 8. Kwa hiyo naamini naenda kuchukua ubingwa. Asante sana.